Mwana wa Mungu, mahali popote ulipo, naendelea kunifuatilia na kunitazama. Langu jina naitwa Benjamin Mahega. Leo nataka nikupe ushuhuda kidogo ambacho shetani anakipanga sana kuhakikisha ya kwamba anapata kuniondoa, lakini mpango wa Mungu ni kuhakikisha kwamba naisema ile kweli. Jana, leo ni tarehe 19 na jana ilikuwa tarehe 18, ni siku ya Jumamosi. Tulikuwa barabarani, kati tukiwa pale barabarani tuliweza kupata ajali, na ile ajali adui alikuwa ameipanga sana kuhakikisha kwamba mimi naondoka. Tuliweza kukutana na gari, lile gari tuligongana nalo mbele, na tulipogongana nalo mbele, gari letu lilipata kuharibika, na katika kuharibika huko likawa linatembea, na sisi tuliokuwepo pale ndani tulikuwa watu wawili. Tuliokuwepo pale ndani hatukuweza kupata hitilafu yeyote wala kupata matatizo yeyote wala kuumia, tulikuwa tupo salama kabisa. Lakini gari ndo lilipata changamoto, ni gari ndogo ambayo iliumia, tuseme ilipata hitilafu, taa zote zile za mbele pamoja na mlango wa dereva uliharibika. So ni shetani anapanga au yupo vitani sana kuhakikisha ya kwamba moja ya watu ambao wanawatafuta sana, kwa sababu wanaharibu kila mipango ya shetani anayoifanya. Moja ya watu wanaotafuta sana kuhakikisha kwamba wanaondolewa, mmojawapo ni mimi. Kwa nini nimekuletea huu ushuhuda? Nimekuletea huu ushuhuda kwa sababu tupo watu wengi sana ambao tupo tunafanya kazi ya Mungu kuihubiri injili ile ya kweli, lakini kinachotusaidia ni nini? Kinachotusaidia ni kuwa katika maombi. Maombi ni njia mojawapo ya ulinzi wa mtu wa Mungu. Maombi ni ulinzi kwa mtu anayemtumikia Mungu. Maombi ni silaha ambayo ina uwezo wa kumbeba mtu yeyote ambaye yupo katika kazi ya kimungu. Watu ambao tumesimama kuhakikisha kwamba ile kweli inahubiriwa. Vita ni kali sana, lakini vita yetu si ya damu, bali katika ulimwengu wa roho, kama kitabu cha Waefeso 6:11. Kushindana kwetu sisi si kwa damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo vita yetu ipo katika ulimwengu wa roho, na ile ajali ilikuwa imepangwa kwamba niweze kuondoka, lakini ile ajali haikuweza kufanikiwa kwa sababu Mungu alikuwa amepanga. Bwana ni ngome yangu, alikuwa ameshaweka ngome ya kuhakikisha kwamba hata tukikutana na lile gari tusiweze kupata hitilafu yeyote. Kwa hiyo mwana wa Mungu ambaye umesimama katika kazi ya kimungu, hakikisha rohoni uwe na silaha ambazo zimekamilika. Na moja ya silaha ambayo inakufanya wewe usimame imara ni moja ya silaha inayoitwa maombi. Maombi, ukikaa katika msingi wa maombi, ni silaha mojawapo sana ya kuweza kuwasiliana na Mungu na kukupa taarifa za chochote kinachoenda kutokea. So jana nilipata hiyo taarifa ya ajali na nikatoka kwenye ajali nikiwa salama kabisa, wala sikuweza kupata changamoto yeyote. Namtukuza Mungu aliye hai kwa kuweza kuniokoa ile ajali. So ilikuwa ajali ngumu sana, ilikuwa ajali mbaya sana ambayo ningeweza kupoteza maisha jana. Lakini shetani hata anapotuma ajali ya namna yeyote, asifikiri ni kitisho cha kwamba nitaweza kunyamaza kimya. Hapana, siwezi kunyamaza kimya kwa sababu kazi niliyoitiwa na Bwana bado haijakamilika. Kazi ambayo Mungu ameniitia bado sijaimaliza. Najua vita ni kali, vita ni ngumu, vita ni kali sana. Mishale inayotumwa kwangu ni nyingi sana ambazo kukabiliana nazo ni changamoto, lakini namtegemea Mungu, na hata kama shetani akituma ajali atume namna yeyote, kunyamaza kimya sitaweza, kunyamaza kimya sitaweza kunyamaza kimya. Pale panapohitajika kuzungumza ukweli, tutazungumza ukweli. Pale panapohitajika kuonyana, tutaonyana. Pale panapohitajika kurekebisha, tutaparekebisha kusema ule ukweli. Hatutaweza kufumba macho wala kunyamaza, hata kama shetani ametuma vita, ametuma ajali.
Hata kama tupo magerezani. Ukisoma vizuri katika kitabu cha Matendo ya Mitume, wakina Paulo walikokotwa mabarazani na masokoni, wakavulishwa nguo, wakapigwa, wakafungwa magerezani, lakini hawakuweza kunyamaza kimya. Sisi ni nani? Hata sisi tunapokutana na hizo changamoto, kwa sababu tumeamua kumtumikia Mungu, tupate ajali, tupate ugonjwa, tufungwe, tuwekwe magerezani, kunyamaza hatutaweza kunyamaza. Tupo katika nyakati ngumu ambazo hatutaweza kunyamaza kwa sababu ya Injili. Injili tutaihubiri, tutasema ule ukweli pale panapohitajika kuzungumza ukweli, tutapazungumza sawasawa na neno la Mungu. Mimi sina mengi sana ya kuzungumza, ila tu nimekupa huu ushuhuda kwa sababu jana nusu niondoke, shetani alivyokuwa amepanga ni nusu niondoke, lakini mipango yake yote haikuweza kufanikiwa wala haikutimia kama jinsi alivyokuwa ametaka yeye. Ukisoma kitabu cha Zaburi 18 mstari wa 17, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Hayo matendo makuu ya Bwana ni yapi? Bado hayajaanza kukamilika, bado ndo yapo, ndo yanachipuka. Kwa hiyo kazi bado ni ngumu, kazi ni ndefu. Tunachohitaji tu ni maombi yenu sana, mniombee kwa sababu vita ni kali. Tunachokizungumza ni ukweli, lakini ni vita ni kali sana, vita ni kali. Ajali imetuma kuhakikisha kwamba naondoka. Kwa hiyo ilikuwa ni vita kali sana, lakini namshukuru Mungu aliye hai, niliweza kutoka salama na gari na wote tuliokuwa ndani ya gari, watu wawili, tuliweza kutoka salama, wala gari halikuumia kivile, ingawa tuligongana mbele, lakini halikuumia kivile, gari bado liliendelea kutembea na tulifika nyumbani salama. Kwa hiyo maombi yako ni ya muhimu sana. Muombee mtumishi Benjamin Mahega katika safari yake ya Injili. Ni safari ngumu, ni safari ambayo ina mitihani, ina vita kali. Nikutakia siku njema, Mungu akubariki sana. Amen.